Habari, karibu katika chaneli yetu ya AJAKAI ICT. Tunaendelea kukupa mafunzo mbalimbali kuhusiana na masuala ya IT. Kama una tatizo, tunaendelea kusisitiza kwamba unaweza ukatupigia simu au unaweza kutufuata kwenye website na kuwasiliana na wataalamu wetu ili tuweze kukusaidia ili tatizo lako. Leo nataka tuendelee na somo lingine ambalo nataka kwenda kukufundisha baadhi ya vitu ambavyo huenda huvijui katika simu yako au wakati unatumia simu yako. Somo letu tunasema kwamba vitu ambavyo usipendelee kuvifanya sana kwenye simu yako. Sasa tunatumia simu, lakini kuna wakati mwingine kuna baadhi ya vitu ambavyo tunafanya wanashauri kwamba usipendelee sana kuvifanya vitu hivyo, so wakati unatumia hiyo simu yako. Sasa tunasema simu zetu ni muhimu sana katika maisha yetu ya kila siku. Hiyo tunafahamu. Kila mmoja anatumia simu yake kwa lengo tofauti tofauti, lakini unapokwenda dukani kununua simu mpya, je, ulishawahi kujiuliza ni vitu gani sitakiwe kuvifanya kwenye simu hiyo? Hiyo wengi sana huwa mara nyingi hatujiulizi kwamba ni vitu gani ambavyo sitakiwi kuvifanya. Huwa tunafanya tu kwa vile ambavyo tunavyojisikia. So kwa ushauri ni kwamba unapokuwa na wazo la kununua simu mpya, cha kufanya kabla hujafika dukani, anza kureview kwanza au kusoma maelekezo kamili ya juu ya simu inavyotumika. Una take history kidogo au unakaa muda kidogo, unaangalia simu setting, unaangalia baadhi ya mambo ambayo yalikuwa ndani, review kabla hata hujatoa hela au kununua. So lengo ni nini? Ili utambue, je, inakufaa au haikufai hiyo simu. So sihitaji sana kuelezea kuhusu hilo, hebu twende kwenye somo letu la leo. Unaponunua simu yako basi tafadhali kuto kufanya vitu vifuatavyo. Yaani usipende sana kufanya vitu vifuatavyo wakati ambao tayari simu sasa umeshaichukua dukani. Sasa angalia, usipende sana kufanya vitu ambavyo nitakavyo kwenda kukwambia. So kitu cha kwanza tunasema usitumie zile sana, yani usipendelee sana kutumia public wifi network. Hizo usipende sana kutumia hizo public wifi network. So tunasema habari yoyote unaitumia au kupokea kupitia public wifi huwa inapatikana kwa mtu yoyote mwenye upeo wa kutafuta hiyo habari. So mfumo huo wa connection huwa unatoa ruhusa kwa wezi wa mitandao, yani mahaka ambao tunawazungumzia. So kupekua habari zako kiurahisi sana. So sasa unapaswa kutumia wifi network ambayo inalindwa kwa password ili kukusaidia wewe kutoruhusu taarifa zako zitoke. Sasa unapokuwa unaenda kwenye maeneo, maana kuna maeneo mengi, mfano wanakuwa wanatoa ile free kabisa wifi bila password wala cha nini. So unapofika haya maeneo, unapokuwa unawasha na wewe simu yako au laptop yako kuendelea kutumia ile wifi network wakati huu haina password, pale inakuwa inampa uhuru hata haka kufanya vitu ambavyo anavyovitaka. Lakini tunashauri kwamba unaweza kutumia hizo wifi, lakini endapo kama zile ambazo zina password kidogo ni nzuri kwa angalizo. Kwa hiyo tunasema usipende sana kutumia hizo public wifi network kwa sababu zina madhara yake. Lakini cha pili tunasema usibonyeze linki hatari. Usipende kubonyeza linki hatari. So kuna baadhi ya wezi wa mitandao, yani haka, wanaweza kutumia linki fulani kwenye email yako ili kutafuta kuconfirm, na ukishabonyeza hiyo linki tayari umewapa uwanja wa kutuma taarifa zako bila wewe kujua. So angalizo, usipende kubonyeza linki au confirmation ambazo hazikufaa wala huzifahamu, maana unaweza ukaibiwa document ya taarifa zako bila wewe kujua mwisho wa siku, na mwisho wa siku ukajuta kwa nini umefanya kitu kama hicho. Lakini ya tatu, kitu ambacho hutakiwi sana kufanya kwenye simu yako ni kwamba kutofunga application au apps au program baada ya kumaliza kutumia. Wengi watu tunajisahau, unajikuta mtu ukishamaliza kufungua application baadaye uifungi.
So unapomaliza kutumia application yako usipende kuminimize. Wengi wana minimize badala ya kuifunga. So wakati mwingine kwenye screen haionekani, lakini kumbe ndani bado ina run bila wewe kujua. So athari yake ni kuisha betri kwa haraka sana kwa simu yako, na muda mwingi kuna app zinafanya kazi kwa ndani bila wewe kujua. Kwa hiyo unaendelea kutumia ile simu yako, unakuta mbona betri zinaisha sana, mbona iko hivyo. Kwa hiyo ina obey zile tabia ambazo wewe hujawahi kuziona. Kwa sababu gani? Kuna application ambazo zina run ndani. Au unaweza kaa simu ikawa slow sana. Kwa nini? Kwa sababu kuna application ambazo ziko run ndani zina run haujazifunga. Kitu kingine ambacho hutakiwi sana ukifanya kwenye simu yako ni kuposti kwa marafiki sehemu ulipo au kufungua location kwenye simu yako. Hiyo ni mbaya kidogo, japokuwa watu wanapenda kufanya hivyo. So unaweza ukawa kwenye sherehe fulani, ili marafiki zako kuwajulisha, unaweza ukaposti kuwa upo wapi na marafiki uko na marafiki wangapi mnasherehekea hiyo party. So wakati mwingine unajikuta ukaamua kuwasha kuwazi ile Google location, yani GPS, unaiturn on kabisa. Hapo si kwamba unaruhusu marafiki wale wazuri wa kufahamu mahali ulipo, bali unaruhusu pia hata maadui wa kupata kiurahisi. Hivyo basi ni mbaya sana kuweka location wazi kwa wakati wote. So unaweza ukawa kwenye mazingira hatarishi. Lakini kingine tena ambao utakiwe kufanya kwenye simu yako ni kutumia chaji ya bei nafuu. Unapotumia chaji ya gharama nafuu, so unaweza kuharibu simu yako. So tumia chaji ambazo zenye nembo ya kampuni na zenye ubora. Sio kila chaji basi unachajisha tu simu yako bila kuiangalia iwe ni aina gani ya chaji. Wakati mwingine unaweza ukaiharibu simu yako kwenye hizo chaji mbalimbali unapokuwa unachajisha simu yako. Sababu nyingine, kitu kingine ambayo huruhusiwi kukifanya kwenye simu yako, hutakiwi mara kwa mara ukifanya kwenye simu yako, ni kwamba usitumie simu yako wakati upo chooni. So wakati uko chooni unafanya mambo yako, basi usipende kuchezea simu yako. Kuna dokta fulani ambaye anaitwa Ron Gutter, ni director of biomedical science huyo katika chuo cha Queen Mary London huko. Yeye alisema kwamba unapotumia simu yako wakati upo chooni, unaruhusu ndani baadhi ya bakteria kuvutika ile kwenye simu yako uliyoishika mkononi. Kwa hiyo ni rahisi sana baadhi ya bakteria wanakuwa wanavutika kwenye ile simu yako ambayo ulioshika mkononi. Kwa hiyo ni danger kidogo wakati unatumia simu chooni. Kwa hiyo ni bora uiweke simu yako mahali, umalize mambo yako, alafu uendelee kutumia simu yako baadaye. Kitu kingine ambacho hutakiwi kukifanya sana kwenye simu yako ni kujibu message ambazo huzijui zilipotoka. Kama unapata ujumbe wa message ambao hufahamu wapi umetoka, so yapaswa uanze kuuliza kwanza yeye ni nani kabla hujaanza kujibu ujumbe huo. So unaweza kujiingiza kwenye hatari unapojibu zile jumbe ambacho hujui ina maana gani na wapi yani imetoka. Kwa hiyo unajibu tu ujumbe. So kuna wengine inakuwa ni hatari sana, wanakutega, na utakapoingia kwenye mtego mwisho wa siku utakuja kujuta baadaye. Lakini vile vile vitu vingine tunasema hutakiwi sana kufanya kwenye simu yako ni epuka au unatakiwa kuskip zile security software. So wakati una install simu yako au wakati unatumiwa link fulani, setting fulani, wakati unafanya, zikija zile security unatakiwa software unatakiwa uziskip. Usiwe unaingia tu unaweka email yako, unaingia password yako, yani hivyo unaulizwa sijui ili kusudi kuendelea weka Gmail yako, fanya hivyo. Wewe unakuwa unalisha zile taarifa zako za msingi bila wewe kujua wapi ambao unaenda. Kwa hiyo epuka zile, ziweke skip kama uzielewe. Lakini kitu kingine ambacho utakiwa kukifanya kwenye simu yako mara kwa mara ni usi-update software mara kwa mara tunasema. So sio kila Software uwe unaiupdate. Unapokuwa una update mara kwa mara software, vile vile unaweza kusababisha simu yako ikawa nzito, inaweza ikawa slow. Kwa hiyo ni bora uwe una update software kwa muda maalum, kwamba hata kwa mwezi au kwa muda gani, lakini sio mara kwa mara, usio unapenda sana kuupdate hiyo software. Hivi ni baadhi ya vitu 10 ambavyo nimekuelekeza kwa leo ambavyo hutakiwi kuvifanya kwenye simu yako. Wengi tumeona unafanya sana hivyo vitu, so mwisho wa siku unajikuta yale matumizi sahihi ya simu wanachemka, na mwisho wa siku unajikuta wanaanza kuingia kwenye majanga tofauti. Simu zinaanza kuobey vitu ambavyo tofauti, simu zinaharibika, simu zinafanya nini? Kwa sababu masharti, kuna baadhi ya vitu ambavyo wanavifanya bila wao kujua. Kwa hiyo tumeamua leo kukupa somo hili tu ili kusudi uendelee kutumia simu yako vizuri zaidi. Asante mpaka kufikia hapo, na endelea kutufuatilia katika channel yetu ya AJAKAI ICT.